Samba. Samba. Hebu njoo.
Naam.
Mwambie bibi yako. Unasikia eh?
Ndio.
Kuna mzigo atakupa. Huo mzigo alikuwa upelekee kijijini. Akupe wewe uende stendi. Stendi ya shamba eh? Uliza dereva Salumu. Alafu umpe ule mzigo. Unamjua dereva Salumu?
Ndio namjua.
Unamjua?
Ndio namjua, kuna siku bibi yake kunipa mzigo nipelekee.
Eh.
Ndio.
Sasa mwambie huo mzigo umetoka kwa kakako. Dereva Salumu amwambie bibi yako kule. Na yeye atakuja siku mbili hizi hizi. Sawa?
Sawa.
Usije ukasahau bwana.
Ah, sawa sawa bwana.
Tena mida hii. Sio nije tena huko funarudi na mbao hajapeleka ule au kasahau.
Ah, sawa.
Nenda.
Nikaa hapa mke wangu nikumwagie maua yako. Sasa sijui nikupe maua ya mkaratusi au nikupe maua ya mjasimini au nikupe yale maua ya saa 4.
Yaani una vishindo wewe. Au umeamka na nini leo?
Yaani nimeamka na zawadi tu. Nimeamka na zawadi nzuri kutoka katika moyo wangu. Na nimesema kabisa kama nisipokuambia mapema nitakuwa mimi ni mnafiki. Unajua kuna watu wengine wanakuwa wanakosea. Mtu zawadi yake mpe akiwa yupo hai. Sio subiri mpaka amekufa ndio unampa zawadi yake. Katika msiba wewe unajifanya unatoa hela nyingi, unatoa magari, unajifanya wewe una uchungu na yule marehemu. Ule ni unafiki. Lakini mke wangu nimeona hapa hapa duniani, macho makavu tunaonana. Nikwambie ukweli, mke wangu wewe una sifa ya kuwa mke. Unastahili yani unastahili kuitwa mke. Sababu mke wangu kwanza hauna vitabia vya ajabu ajabu. Hauna vile vizarura vya hapa na pale. Sema sijui nakwenda kwa shangazi, sijui nakwenda kwa mama mdogo, sijui nakwenda kwa rafiki. Yaani mpaka kuna wakati mwingine naamua mimi kurudi mapema. Najiiba kabisa nakuja na nyata kukuangalia mke wangu. Je, upo katika mazingira gani? Lakini kila nikija nakuta umejaa kibao kama pishi la mchele.
Odi. Odi. Wenyewe ndani.
Karibu. Karibu Marota.
Ah, asante bwana, nimekaribia. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo kabisa. Sasa nimekutana bwana dereva Salumu. Amenipa huu mzigo.
Amekupa mzigo?
Alafu pia kuna salamu zako kutoka kwa kakaako.
Niambie.
Amesema atawasili muda si mrefu.
Lini?
Ah, muda si mrefu. Kwa hiyo kaa katika huo ujio kwamba unaelewa kwamba muda si mrefu atawasili.
Ah, haya bwana, asante sana Marota.
Sasa hamna chochote kitu hapo nipate kwa tumbo kidogo?
Kuna ndizi hapa za kuchemsha Marota, vipi?
Ah, bora ungekuwa hata mkate kidogo wa skonsi, lakini ndizi. Ah, ndio kuzila hizo sasa hivi.
Haya, karibu Marota.
Haina shida.
Haya haya haya.
Yaani wewe siku zote ungekuwa hivi mume wangu. Yaani ningesema kweli nimepata mume. Ila ukishatia tu hizo tungi zako kazi hamna.
Mke wangu, sisi wengine tumezaliwa kwenye miti mikubwa. Kwa hiyo unakuta ili mambo mengine yaende lazima upige chang'aa, lazima upige chigiri, ndio unakuta mambo yanaenda.
Kujiendekeza tu kote, aendi nini kujiendekeza?
Basi mke wangu, Sio kupunguza.
siku moja moja punguza.
Nitaacha kabisa. Kwa sababu najua kabisa mke wangu, wewe ni mke ambaye ni mwema, mwanamke mzuri ambaye mimi unanipenda, lakini utakuja kunikimbia kwa sababu ya tabia zangu. Na kwa nini mimi nikuudhi hali ya kuwa mimi wewe unanipenda? Mimi sometimes nikitembea mtaani na vimba, yani natuna kwamba nimepata mwanamke bora, najidai kabisa kwamba nina bonge la mwanamke ambaye nina tabia nzuri.
Mbona nataka unichekeshe? Haya maneno hata kwenye kanga hapo mume wangu wewe. Wewe. Yaani pombe kama umezaliwa naso.
Ah, nakwambia ukweli mke wangu. Hivi unavyofikiria sasa hivi utampata mtoto wa nani ambaye mimi nalewa mpaka najikojolea na wewe unaamua kuchezea mikojo yangu? Siku nyingine sio kujikojolea mpaka najinyea, unachezea mimavi yangu. Ni mtoto wa nani utakuja kumpata? Kwa hiyo mimi nasema bahati hii sitoweza kuichezea. Nitahakikisha kabisa nitaacha pombe na nitakuwa mtu mwema, nitakuwa mtu mswalina na mtamrudia Mungu.
Kwa sababu huyu shetani mimi nahisi kabisa anaponipeleka si sehemu nzuri. Naona kila ishara, kila dalili, shetani mimi ananipeleka motoni.
Sawa mume wangu.
Hapa ni majibu ya binamu asiyetaka. Kaka usiseme hivyo.
Ah, Sabina.
Niambie.
Nakuonea huruma sana.
Huruma nini?
Yaani wewe kama ungekuwa unajua yanaongelea pale maskani.
Ni mambo gani yanayoendelea? Zungumza nikuelewe.
Yule mume wako malaya sana.
Mume wangu ni malaya. Okay, sawa. Huo malaya kwa kufanya nani?
Yaani unauliza mimi machimbo yake yote yanaingia, mimi ndo nampeleka.
Sawa. Labda katika mazungumzo yako unaozungumza mume wangu ni malaya sijui ni nini, main point yako ni ipi ili nikuelewe?
Bwana, mimi kiufupi Sabina, nilikuwa nahitaji kutengeneza hata maisha na wewe.
Yaani wewe ujenge maisha na mimi. Hivi ukijiangalia ni msichana gani hapa mtaani anaweza akakukubali wewe? Kabisa mimi niingie kwenye penzi lako wewe. Sikiliza nikwambie, nampenda mume wangu na mheshimu mume wangu na kamwe siwezi kumsaliti. Kuhusu hilo kaka, sahau. Nadhani utakuwa umenielewa.
Acha kukalili maisha, utapotea. Wenzako wanapotea kwa kukalili maisha.
Sikiliza nikwambie, sikalili maisha wala siwezi kupotea, kwa sababu mume wangu ni bega lake, ni bega langu. Yaani akitoa mguu mimi nipo. Kwa hiyo kuhusu hilo kaka, sahau. Na kitu kingine kuhusu haya mambo yako unayoyafanya hapa mtaani, hakikisha hipo siku ukirudia tena nitamfikishia. Nadhani unamjua.
Kweli sikio la kufa halisikii dawa.
Sawa, wacha lisisikie dawa, ila kuwa makini blaza.
Auba mwanangu. Ile jembe umempa rafiki yako mpaka sasa hivi ningekwambia ulifuata utakwenda kulifuata. Unamjua babako lakini.
Mama, lakini swala la jembe si tulizungumzia jana, nikakwambiaje? Yule bwana akachukua lile jembe, anaenda kuchimbia muhogo. Alafu akirejesha ataleta na miogo mingine. Huo ni faida mara mbili, jembe pamoja na miogo.
Lakini babako unamjua ana tabu kama nini?
Namjua, lakini sasa mama, si upo, si utanitetea kinigombeza.
Haya. Nimekumbuka Uba. Marota si unamjua?
Huyu Marota nisimjue mimi hapa hapa nyumbani hapa.
Basi ndio huyo huyo Marota. Kapewa mzigo na mjomba wako.
Mama bwana. Yaani wewe unakaa unamwamini Marota. Yule akili zake si unazijua yule wage wage. Washangaa kaeka mijitu vidude vidude tu kakuletea hapa kwambie ujinga huo.
Kapewa kweli na mjomba wako.
Kweli? Yaani kama kweli ninavyojua mimi mjomba wangu, lazima na mimi atakuwa ameniwekea zawadi zangu.
Uba wewe naye.
Kwa sababu nini? Mara ya mwisho alivyoondoka, sijui ilikuwa mwaka gani ule, akasemaje, nitakuletea mzigo, nitakuletea zawadi zako nikija. Kwa hiyo kama ametuma, basi lazima kutakuwa kuna zawadi zangu.
Na kweli mjomba wako anavyokupenda yule.
Wewe kwani hujafungua? Sio mfungua, kama mfungua si uniambie zawadi gani?
Sija hata ufungua mimi.
Mama.
Kweli Uba sija ufungua.
Basi nielekeze tu ufungue yote.
Nimeuweka hapo. Nenda hapo ndani hapo. Nimeweka juu ya kwenye meza.
Kwenye meza. Kwenye meza zawadi.
Marota. Uba huyo.
Ndio nimekuletea huko daftari.
Sasa mke wangu, hapa maisha yetu yameshabadilika. Na sasa tunaanza mfumo mpya wa maisha yetu. Sawa?
Ndio.
Kulingana na uwezo wangu kwa sasa hivi, nitakuwa na uwezo wa kuachia shilingi 2000.
2000 mama yangu. Sasa 2000 itatosha nini nyumbani? Mahitaji yenyewe ni mengi.
Hiyo shilingi 2000 sasa nakuletea hesabu. Sawa?
Ndio.
Utakuwa unanunua nyanya za shilingi 200. Inabaki shilingi 1800. Sawa?
Ndio.
Tunakuja kwenye mafuta ya kula. Kwenye mafuta ya kula hapa kuna duka jipya pale limefunguliwa. Yule anayeuza pale ni kijana tu. Alafu muelewa sana. Ukienda ukaongea naye vizuri, anakusikiliza na anakupimia vizuri kabisa mafuta.
Ndio.
Hii inayobaki mchele sasa hivi ni shilingi ngapi?
Mchele kuna 3500, kuna 2500. Hiyo ndio michele mizuri ambayo hata tukila tunahisi tunakula kwa raha yani.
Mke wangu.
Naam, mume wangu.
3500 mchele?
Eh. Ulikuwa unataka tule nini leo?
Hatuwezi tukapata mchele labda wa shilingi 1200, shilingi 1000.
Mke wangu, ubishi wako wakati mwingine hauna tija. Mimi mara zote nakwambia kwamba kazi za hapa nyumbani wewe zinakuelemea. Ukitoka kufanya kazi hii unafanya wewe, ukimaliza hii wewe ufanye nyingine, wewe ufanye nyingine. Ndio maana inapelekea mpaka saa hizi sisi hatujala. Baada ya kula saa 7 tunakula saa 10, tunakula saa 11. Kwa sababu shughuli zote za humu ndani unafanya wewe. Mimi nakwambia shughuli za ndani hapa wewe zinakuzidi. Na nilipokuambia kwamba utafute msaidizi awe anakusaidia mwingine katika kupika na kufua na kuosha vyombo, hata kama wawili, unakuwa hutaki. Kwa nini lakini inakuwa hivyo?
Kwani mume wangu shida iko wapi? Hata ukila saa 10 si wala, hata ukila saa 9 wala, tatizo liko wapi? Mimi sitaki msichana wa kazi. Wasichana wa kazi wana matatizo mume wangu. Wewe mwenyewe uone wasichana wa kazi, usikii huko jinsi inavyotokea kwa ajili ya wasichana wa kazi. Ndio maana mimi sitaki. Si mwenyewe najimudu, kwani shida iko wapi?
Wasichana wa kazi wana matatizo kama sisi hapa tungekuwa tuna mtoto mchanga au mtoto mdogo, tungesema tunasikia huko watoto wanatiwa kwenye mafriji, watoto labda wanauliwa. Sisi watu wazima sisi. Afu sio mimi nakuonea huruma wewe. Eh? Kwa mimi niendelee kuteseka tu. Ah, itakuja saa 12 utaniambia si wala. Saa 2 usiku utaniambia si wala.
Haya basi.
Sasa hiyo si wala. Haya, utaona mwisho wake itakuwaje.
Haya basi nitalifikiria.
Hilo ndio kusema tena ulifikiria afu jibu lake tu zuri. Sawa?
Sawa. Haya mume wangu, nimekuelewa.
Sasa tufanye hivi.
Naam.
Natakiwa ukanunue zile chenga zile za vitumbua zile. Unajua zile chenga ukizichemsha vizuri unapata wali safi. Sawa mke wangu?
Mume wangu? Hapana mume wangu. Chenga za vitumbua? Ah ah. So wali labda tutakula ugali tu wa chenga za huo unaosema wewe.
Kiukweli sina uwezo mwingine.
Sasa kama una uwezo tutafanyaje? Maana mchele super ndio 3500, huo wa 2500 pia kidogo una afadhali, tunaweza tukala tukaridhika, lakini wa vitumbua au tutuka ugali bwana, au tutuka mchele.
Sawa. Nimekuelewa, ila hesabu yangu ndio hiyo hiyo, sina hela ya kuongezea.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Mchele 3500. Halo, maisha yapanda bei.
Odi.
Hodi. Aya, huyu mumeo nimemkuta.
Hayupo. Kuna shida gani?
Kiufupi ananikosea sana. Amekunywa pombe kibao pale. Ananiachia mimi bili.